Viongozi wa kidini kutoka kaunti za Machakos na Nairobi wameelezea wasiwasi wao kuhusu kile wanachodai kuwa ni njama za kupokonya watu ardhi pamoja na maeneo ya ibada. Viongozi hao wanasema wamechoshwa na matukio ya vitisho na uvamizi dhidi ya wenzao, wakidai baadhi ya watu wamekuwa wakilengwa ili waondoke katika maeneo yao ya maabadi. Wakiongozwa na Gabriel Kang'ethe, viongozi hao walilaani tukio la hivi majuzi lililomhusisha Hannah Ng'ang'a ambaye anadaiwa kupokea vitisho vya kuondoka katika kanisa lake lililopo eneo la Embakasi.
Hao watu wamesumbua huyu bishop, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na ndiposa tunataka tuseme hili jambo sio nzuri, na kama mwili wa Kristo tumesema ya kwamba enough is enough. Hatutaruhusu haya maneno yaendelee hivi, na yule mtu ako behind hii maneno, tafadhali mahali pale huko, tunataka usikie hii sauti. Leo tumekukanya, na tafadhali mwachane na hii kanisa. Kama mtu alinunua shamba ya kanisa, mbona mnakuja tena mnataka kugrab shamba yake na mnataka kuchukua mali ya Mungu? Na hii ni mali ya Mungu. Tumewakanusha mahali pale mpo, mwachane na hii kanisa. Na ni onyo kali. Wakati unaguza mmoja wetu, ujue unatuguza sisi wote kama mwili wa Kristo. Na usifikirie ni hapa tu, hata Kenya yote mzima unaguza mwili wa Kristo.
Kwa mujibu wa Hannah, amekuwa akiendesha ibada katika eneo hilo tangu mwaka wa 2002 na anamiliki stakabadhi zinazothibitisha umiliki wa ardhi hiyo. Hata hivyo, amesema amekuwa akipokea vitisho vya mara kwa mara huku baadhi ya sehemu za kanisa lake zikibomolewa na watu wasiojulikana.
Na tumekuwa hapa more than 22 years or 23, na tumekuwa hapa tukihubiri na tumefikia mioyo mingi, like more than a thousand, lakini kwa wakati huu tumekuwa tukiwa tunakuwa threatened na hawa land grabbers, na wamekuwa wakisubua, wamekuwa wakitubomolea. Lakini yenye imesubua moyo sana ni yenye imefanyika juzi, Wednesday asubuhi, kitu 2 a.m., na nikawa nimepigiwa simu na mmoja mwenye anakaa hapa, na nikaweza kuja na nikakuta wameng'oa gate ya kanisa. Sasa hapa hata tuko wazi, kuko wazi, na wakibomoa ingine walikuwa wanataka kubeba, askari wakaja na tukaweza kuandikisha statement, na ninagojea response yao, na ninaomba kwa sababu hata saa hii walisema watarudi na hatuna gate. Ninaomba all the security or all the authority in Embakasi South, najua mnaponiona siku ya leo mnajua nimekuja kwa ofisi zenu, muendelee kutusaidia, muendelee kusimama nasi. Mkubwa CS wa security, Murkomen na rais wetu, President Ruto, mkaweze kuingilia upande huu. Ni kwa sababu tuliweza kununua na tumekuwa hapa for all those years, na kuanzia last year ndio wameanza kusubua sana, na hata sijui jioni kutakuwa namna gani. In fact sijui hiyo, sijui ya kwamba kutakuwa aje, kuko wazi.
Viongozi hao wa kidini walisema vitendo hivyo vinaendelea kuathiri shughuli za ibada huku waumini wakihudhuria ibada kwa hofu kutokana na hali ya usalama isiyoeleweka. Sasa wanaitaka serikali pamoja na vyombo vya usalama kuingilia kati haraka ili kulinda maeneo ya ibada na kuhakikisha waliohusika na vitendo hivyo wanachukuliwa hatua za kisheria.
Na akiwa mjane, neno la Mungu linasema mtetezi wa wajane ni Mungu, na hatungetaka wewe ambaye unapigana upigane vita na Mungu. Kama ako hapa kwa haki yake, kuna documents ambazo zinaonyesha ya kwamba alipata hii shamba kihalali, na kama sio kihalali, kuna sheria ambayo hufanya kazi, na basi sheria ifuatwe, lakini sio kwamba kuna watu wanatafutwa watumie sheria vibaya, waanze kuleta uoga, kuthreaten.
Hiyo hatuwezi simama nalo kamwe, hatuwezi ungana kwa jambo kama lile. We have the law ambayo huwa inasimamia Wakenya wote, awe mtu ako chini ama ako juu. Hatujui mwenye anapigana kupata hii shamba ni nani na ako na nguvu inakaa namna gani, lakini ile jambo lipo ni ya kwamba kuna sheria ambayo hutatua mambo yote. Sina basi ufuate sheria ama mfuate sheria.